Thengiũ mũno mũrata wakwa, harĩa hothe ũrakorwo ũkĩnyamũkĩra. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Eliakim, na hena maũndũ ndĩrenda gwĩka. Ta rora wone haha, ici nĩ ndimũ, ici nĩ ndimũ, ici nĩ ndimũ. Na nĩ ndĩrenda kũrekereria prophecy ngĩhũthĩra ndimũ irĩkũ? Ndimũ ici. Ndĩrenda hũthĩre ndimũ ĩno tondũ hena ũndũ ndĩrenda kũratha. Ndĩraratha kũhũthĩra ndimũ ici. Na oho rĩ, haha ndĩna iria, o toguo ũrarĩona ndĩna iria, nĩ ndĩrenda kũratha, ndĩrenda kũruta prophecy kũhetũkĩra iria rĩrĩ. Rĩrĩ nĩ iria fresh, rĩrĩ nĩ iria fresh. Ũngĩrĩrora ũguo, nĩ ũkuona iria rĩrĩ rĩ, nĩ iria fresh. Nĩ ndĩrona nĩ iria fresh. Iria rĩrĩ nĩ fresh. Nĩ ndĩrenda kũratha kũhetũkĩra iria rĩrĩ, mwĩroreri wakwa. Na oho rĩ, oho ndĩna mbaruni ĩno, ĩno nĩ mbaruni. Ndĩrenda kũhũthĩra indo ici ithatũ. Ndĩrahũthĩra indo ithatũ nĩgetha ndathe. Ndĩrahũthĩra mbaruni ĩno, koguo ĩno nĩ part ya ũrathi. Mbaruni ĩno ũrona haha, ĩno ndĩrahũthĩra mbaruni ĩno kũratha. Ndikana tũranyitana. Ndĩrahũthĩra mbaruni na hũthĩre ndimũ na njoke hũthĩre ngirathi ĩno ya iria fresh. Koguo mũndũ ũrĩa ũranjĩrorera hau rĩ, haha hena ndimũ ici igĩrĩ na ndĩna mbaruni, hena mbaruni. Na rĩu rĩ, haha naho rĩ, ndĩna kahiũ. Wona gaka nĩ kahiũ, ndĩna kahiũ haha, na kahiũ gaka rĩ, onako no part ya prophecy. Kahiũ gaka nĩ ndĩrakahũthĩra ũrathi-inĩ ũyũ ndĩraratha, prophecy ĩno ndĩrarekereria gaka. Na oho rĩ, ndĩna mbaruni ĩngĩ haha, ndĩna mbaruni ĩngĩ haha, onayo no ndĩramĩhũthĩra ũrathi-inĩ ũyũ ndĩraratha, tondũ nĩ harĩ maũndũ ndarehire. Nĩ wona mbaruni ici nĩ igĩrĩ, hena maũndũ ndarathire ngĩmarehe gũkũ thĩ mekĩke through prophecy. Na rĩu maũndũ macio rĩ, nĩmo ndĩrenda rĩu kũmarathĩra rĩngĩ, ndĩmeherie thĩ ĩno, tondũ nĩ marandire thĩ ĩno, ndĩmeherie. Koguo nĩ ngũkũnyita ũgeni mũno o harĩa hothe ũranyamũkĩra. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Eliakim kana Peter Kimani wa Njoki. Ĩno nĩ bendera ya King of King, na ĩno ĩngĩ nĩ bendera ya 1000 years. 1000 years, ĩno 1000 years. Koguo rĩ, hena ũndũ ndĩrenda kwaria, na ngĩaria ũndũ ũyũ rĩ, ndiraria ũndũ ũyũ ndĩ mũkenu, ndĩraria ũndũ ũyũ ndĩ mũndũ ũmwe mũrakaru mũno, ndĩ mũndũ mũrakaru mũno. Ndoka kũrekereria prophecy, ndoka kũrekereria ũrathi, ndoka kweheria kĩrĩa niĩ ndarehire gũkũ thĩ, kĩrĩa ndarathire gĩũke, nĩkĩo ndoka kũratha kĩehere. Kĩrĩa ndarehire gũkũ thĩ 2012 nĩkĩo ndoka gũkĩra shut up, shut down, keep quiet, go mochari.
Go mog kĩrĩa ndarathire. Na rĩu rĩ, nĩ tondũ wa andũ kwĩhia mũno, nĩ tondũ wa andũ kũmena Ngai, nĩ tondũ wa andũ kũruma Ngai, nĩ tondũ wa andũ kwĩingĩrania na maũndũ ma Illuminati na ma devil worshipper. Mwaka wa 2012 nĩ ndarathire ngiuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ egũka kũmũhũra. Niĩ ndamũrathĩra mĩrimũ, ndamũrathĩra ng'aragu, ndamũrathĩra maũndũ marĩa mangĩ, na mũtirĩ mũratiga. Rĩu rĩ, Ngai anjĩrĩte ndĩmwĩre, ndĩmũrathĩre, ndĩmũhe ũhoro kiumbũro, nĩ aramũrehere mũthamaki mũũru, amũthamakĩre na njĩra ĩtarĩ njega. Na ngĩandĩka Facebook-inĩ yakwa 2012 ngiuga atĩrĩrĩ, na Ngai anjĩra ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ gĩboko gĩake. Koguo nĩ Ngai ũgakorwo thĩinĩ wa mũthamaki ũcio akĩmũhũra. Rĩu rĩ, kũringana na ũrĩa maũndũ makoretwo magĩthiĩ, Ngai nĩ ahũrĩte andũ biũ kũhetũkĩra mũthamaki wa bũrũri ũrĩa wĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ amũninĩire indo cianyu. Ngai nĩ amũre, gwĩtagwo atĩa? Marakara make nĩ mamũkinyĩire inyuĩ andũ kũhetũkĩra mũthamaki ũyũ. Rĩu rĩ, nĩkĩo ndoka ũmũthĩ, tondũ nĩ niĩ Ngai ahũthĩrire kuga mũthamaki ũyũ wĩkuo ũmũthĩ nĩ agoka, na agoka kũmũhũra. Na mũthamaki nĩ okire na nĩ amũhũrire, ona nĩ amũhũrĩte, ona ũmũthĩ no aramũhũra. O niĩ ndarĩtie gũka gwake rĩ, nĩ ũndũ wa mehia manyu na ũregenyũkangu wanyu rĩ, o niĩ no niĩ ndacoka rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mweri 13 mweri wa gatatũ mwaka wa 2026. Rĩu nĩ ndoka kweheria ũthamaki ũyũ ũrathana mũthenya wa ũmũthĩ. O ũguo ndaũrathire rĩ, noguo ndoka kũũrathĩra wehere. O ũguo ndaũrehire na prophecy rĩ, noguo ndĩrenda kũweheria na prophecy. Noguo ndĩraweheria mũthenya wa ũmũthĩ na prophecy. Na nĩngwenda mũnjigue hau inyuĩ andũ othe mũranjĩrorera hau. Nĩ njĩrĩgĩte gũka haha na ngĩaria ngĩta President William Ruto, ngĩmwĩra nĩ mũnabii ũrĩa wĩ ihinda rĩaku na nĩ ndarathire gũka gwaku. Rĩu rĩ, nĩ ndĩrenda tuonane, na ngĩkĩra video TikTok na ngĩkĩra video YouTube-inĩ. No President William Ruto ndaigana kũnjetha, ona ndaigana gũtũmana njĩtwo State House ndĩmũhe message ya Ngai, tondũ mũthamaki ũkorwo nĩ aramenya rĩ ũrĩa kũrathiĩ rĩ, no acenjie, no eke, no ũthiĩ ũguo ũguo. No rĩu rĩ, arigicĩirio nĩ anabii a maheni, anabii a Baali, ahunjia a Baali, o rĩ maracugurikĩra onda ciao, ona matirĩ thauti ya Ngai maiguaga, ona matiũĩ Ngai ahana atĩa, na nĩo marigicĩirie mũthamaki harĩa. Ahunjia marigicĩirie mũthamaki rĩ, nĩo makoragwo na manyoka, tondũ nĩ Illuminati. Ĩ tũtiakĩonire nginya ũrĩa wa Shakahora nĩ athiaga mĩcemanio ya president ũyũ wĩtagwo anga ũyũ wa Shakahora nĩ mwamũmenya. Na githĩ State House ndathiĩte mũno mĩcemanio ya hunjia rĩ, mbica githĩ tũticionaga social media-inĩ ahũrĩtwo hau ang'ethetie hau, president e hau nake hau na ahunjia angĩ me kũrĩa. Koguo rĩ, ndĩna gĩtũmi gĩa kuga na kingi na mana roho na Ngai na kila kĩndũ atĩ mũthamaki wa bũrũri ũyũ William Ruto arigicĩirio nĩ ahunjia a Illuminati, a devil worshipper, a manyoka, a ing'ang'i, a njagathi. Ona gũkũ erĩgĩte gũthiĩ rĩ, na gũkũ anga kũrĩ, githĩ gũtirĩ hĩndĩ mũhunjia ũcio kuonekete studio yake kwĩna kĩng'ang'i, kĩng'ang'i kĩngĩiganĩra atĩa studio? Koguo ũguo ũramaanisha atĩa? Andũ aingĩ nĩ mahoete Illuminati na nĩo marigicĩirie mũthamaki. Rĩu niĩ rĩ, na nĩ ndarathire gũka gwake rĩ, ona ingĩtinda haha ngĩkũga, ngoragwo hana o ngui ĩrĩa ĩkũgaga ona hatarĩ kĩndũ ĩra haha wĩra wakwa nĩ gũka haha gũkũgaga gu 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 haha. Ĩndũ ũyũ ũguo nĩguo mũgĩthondekaga, njũkaga gũkũga ũguo noguo ndagĩkũgire mũthamaki ũyũ agĩũka gĩtĩ-inĩ, na ũmũthĩ noguo ngũkũga. Kwanja ũmũthĩ ngũkũga Na njĩke maũndũ practically, maũndũ ũroneka na maitho, nĩgetha njũkĩrĩre ũthamaki ũrĩa wĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũweheria. Na ndingĩwĩra atĩrĩrĩ, rĩu mũthamaki no arĩkia ĩthiĩ. O ũguo ndokĩrĩire andũ nĩgetha ũthamaki ũyũ ũke, o ũguo noguo ngũkĩrĩra ũthamaki nĩgetha ũthamaki wa Ngai wĩhande na kũgĩa na thayũ. Rĩu rĩ, nĩ tondũ wa gwĩta mũthamaki akĩrega gũka, nĩ tondũ wa kwĩra mũthamaki he maũndũ matarathiĩ wega ndĩrenda gũkwĩra, tondũ nĩ harĩ maũndũ Ngai anjĩrire, na maũndũ maya tondũ wa thamaka rĩ, ndũrĩ namo na ndũmoĩ, na hatirĩ mũndũ ũngĩ Ngai angĩhe kana ahete, tondũ nĩ ũngĩcenjetie maũndũ, nĩ ũngĩkĩte 1 2. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ, mũndũ wothe ũrona video ĩno, nĩguo ndatangathire hĩndĩ ĩyo, nĩ akinyĩrie mũthamaki wa bũrũri riboti amwĩre nĩ ndĩramwetha. Rĩu twathiĩ kũnina mĩeri anga ĩna anga ĩtano, ndirĩ ndaigua thimũ, ndirĩ ndona mũndũ okĩte kĩgongona-inĩ, ona ndirĩ ndaigua kamũhu kana kamũcene ĩyo na social media-inĩ. Koguo nĩ kuga atĩa? Ũhoro ũcio ndaririe na ũgĩkunĩkĩrwo. Nĩkĩo ndoka ndĩ mũrakaru mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ President William Samoei Ruto nĩ ũrĩkĩtie wĩra waku rĩu, na ndũkang'ang'ane na Ngai. Na ndoka gũkũrathĩra gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũthamaki waku nĩ mũthiru. Wĩra ũrĩa weteirwo nĩ Ngai ũke ũrute nĩ ũrutĩte, ũkaruta wega na ũkaruta ũru. Na nĩkĩo o niĩ ndakũrathire gũka gwaku, ndaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ gĩa ũthamaki, na ndoka na iria, na ndoka na mbaruni, na ndoka na ndimũ, nĩgetha ndathe na kanua gakwa na ciugo na mĩhũmũ yakwa ĩgũkinyĩrĩre na ĩkinyĩrĩre bũrũri mũgima. Njoke njĩke demonstrations of God's power through prophecy, ũndũ ũroneka na maitho. Ndĩna ndimũ, ndĩna iria, ndĩna mbaruni na ndĩna kahiũ. Nĩkĩ gĩatũma nginye ikinya rĩrĩ? Wa mbere, nĩ ndagwĩtire ndwokire, nĩ ndũmanĩte ũhoro nĩ ũĩkaine, nĩ ũnjũĩ Kenya ĩno, nũ ũtanjũĩ? Angĩkorwo njũĩkaine nginya mabũrũri ma na nja rĩ, nũ ũtanjũĩ Kenya? Nĩ ũndũ wa ignorance, nĩ ũndũ wa matharau, nĩ ũndũ wa kĩhũthanio, nĩkĩo ndaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ ũmũthĩ kĩa hukumu. Nimekalia kiti ya hukumu leo, na ninataka ni judge na ni hukumu miili iliyo na damu na mifupa na nyama ile Bwana Jehova aliumba. Mimi nitaihukumu leo. Iwe mwili ya mfalme nitaihukumu leo. Iwe mwili ya magavana sitahukumu leo. Iwe mwili ya mapastors naihukumu leo. Iwe mwili ya shetani naihukumu leo. Leo ndio natoa final judgment. Judgment. Kwa nini nimechukua hii time na muda nitoe hukumu? Kwa sababu kila kitu kinakuanga na expiring date yake. Baba ya babu yako alizaliwa na akafa, hata haumujui, kwa sababu kina mwanzo kina mwisho. Sasa ni mimi nililete government hii ndio iweze kuwapiga nyinyi, na wakati government hii imewapiga, sauti ya Mungu imesikika ikiniongeresha, enda ukasaidia wale watu sasa, enda ukasaidia wale watu sasa, kwa sababu ni mimi Mungu nimesikia kilio cha watu wangu, wamenililia na masikio yangu imesikia kilio chao. Sasa enda utoe hiyo government ya kurushia kura, hiyo government ulitabiri ikuje, enda uitabirie uiondoe. Ndio maana nimekuja. Staka la kwanza lile ambalo limetuma nikuje, staka la kwanza ambalo government imestakiwa na watu wa Mungu, ikaenda mpaka kwa hekalu la Jehova, naye Mungu akanituma. Staka la kwanza, government ya Kenya watu wameistaki kwa sababu ya kupandisha uchumi wa chakula, chakula kiko juu.
Mashtaka ya pili ambayo watu wamestaki government ya Kenya nayo mbele ya Mungu ni hakuna kazi. Hakuna kazi. Kazi zimefungwa, makampuni watu wamefunga, hata wale watu ambao wametoka nchi za nje wamekuja hapa waweze kuwa na makampuni ndio at least Kenya ikue iendelee mbele. Walihama kwa sababu ya KRA, kwa sababu ya kodi imekuwa kubwa. Sasa kazi zimekuwa na shida, hakuna kazi. Number 3. Number 4, serikali ya Kenya inabomolea watu mahali wanaenda kutega uchumi yao. Ruai Market ilibomolewa ati barabara ipanuliwe, vitu za watu zikaharibiwa. Familia nyingi inateseka saa hii kwa sababu ya vile Ruai Market ilibomolewa. Na hawabomolewi waambiwe tokeni hapa muende mahali fulani. Ni tiga tu inakuja usiku tu, wanapewa notice, tokeni. Tiga inakuja usiku inawafagia, inaharibu mali zao. Staka la tano. Staka la tano. Staka la tano. Kumekuwa na corruption kubwa sana kwa government, kwa polisi, kwa kila mtu. Wale wako kwa government. Hii mizigo yote ya corruption, ya kuharibu kazi, ya nini, yote iko kwa mabega ya mwananchi wa kawaida, ndiye raia. Naye raia amepiga magoti, ametubu dhambi na amekiri Jehova aje awasaidie. Naye Mungu amenituma. Wakati Mungu alitaka kumuua mfalme Hezekia, Mungu aliweka ugonjwa kwa mwili ya mfalme Hezekia. Alafu akiendelea kuugua na hiyo ugonjwa ya mauti, akamtuma nabii kama mimi, mtumishi wa Mungu kama mimi, anaitwa Isaya. Mungu akamwambia Isaya, enda kwa nyumba ya Hezekia umwambie atakufa, kwa hivyo ajipange. Wakati Hezekia alisikia atakufa, akaomba, na Isaya ameenda. Nao sauti ya Mungu ikamfikia Isaya tena, enda umwambie Hezekia, nimesikia maombi yake na kilio chake, nimemwongeza miaka ingine 10 na ngapi? Na 5. Sasa mimi natumika kama Isaya kuja kulete neno la Mungu lile linakuja kutendeka. Na mimi nimekuja hapa kwa sababu watu wa Githurai wamebomolewa, wamelilia Mungu, Mungu amesikia kilio chao. Watu wa Roysambu wamebomolewa mahali wanafanyia kazi, wamelilia Mungu na Mungu amesikia kilio chao. Watu wa Uhuru Market wamebomolewa na government. Sasa Mungu amesikia kilio chao. Mungu amesikia kilio chao. Na kwa sababu Mungu amesikia kilio chao, wakati watu wanaomba huko, wanaomba, wanaomba, Mungu akisikia, aendagi kwa wale watu kuambia nimesikia. Anakujaga kwa mtumishi ule ako kwa system siku hiyo, nyakati hiyo, miaka hiyo, kama mimi leo hivi leo. Anakuja Mungu ananiambia, enda utolee serikali unabii, uiambie imemaliza kazi na sasa itakuwa paralyzed. Kama vile nimekuja kutangaza leo. Nataka kutangaza na kusema hivi, vijana hawana kazi, wasichana hawana kazi. Hii ni KRA. Hii ni kodi imeongezwa. Hizi ni sheria zote zinakumba watu hawa. Wana wa Israeli wakati walipokuwa wanajua wamekosana na Mungu, walikuwa wanaenda wanapiga magoti, wanamulilia Mungu ili Mungu awaondolee ghadhabu, ili Mungu awaondolee vifo, ili Mungu awaondolee laana. Na hivyo ndivyo watu wa Kenya mlipigwa na Mungu kwa sababu mlitoka kwa njia za Mungu, mkafanya uasi, mkaua, mkamwaga damu, mkatoa mimba, mkapiga umalaya, mkaroga watu wengine. Sasa naye Mungu akaachilia vita juu yenu.
Na Mungu amewatandika kupitia government hii ya William Ruto. Sasa Mungu tu ndiye tena amenituma tena, kwa sababu ameniambia enda sasa uondoe hiyo serikali, vile uliileta kwa unabii uiondoe kwa unabii. Na kwa sababu watu wengi hawatakuelewa, na kwa sababu watu wengi watakusikia lakini hawatakuelewa, ufanye mambo mawili matatu practically waone. Tafuta dimo, ndiyo hii. Tafuta balloon, ndiyo hii. Tafuta glass ya maziwa, maziwa fresh, ndiyo hii. Sasa utoe unabii, na mimi Mungu niko tayari kutimiza unabii hiyo nimekuambia. Kwa hivyo nataka uende utolee serikali na watu wote wale ambao wanafinyilia wengine, uwatolee unabii huo. Nami Mungu ukimaliza kutoa tu unabii huo, nami Mungu nikuje nitimize hiyo nikitetea watu wangu, kwa sababu walikuwa watu wabaya na sasa wamekuwa watu wazuri. Wacha niweze kukaribisha kamera hii hapa karibu, kwa sababu nafikiria sasa umeelewa, umenielewa kile nimekuja kufanya, na kwa sababu umenielewa kile nimekuja kufanya, basi sina muda mrefu sana. Nataka tu niweke hii fimbo yangu hapa, niweke hapo namna hiyo. Alafu sasa vile tu nimekuambia hapa niko na balloon na hapa niko na dimo. Nataka kutoa unabii sasa. Niko na dimo hii na hapa niko na balloon hii. Na hapa niko na kisu. Niko na kisu hapa. Na niko na glasi zingine empty, na hapa pia niko na balloon hii. Na vile vile niko na balloon nyingine hapa. Niko na balloon tatu. Nataka nisichukue muda mrefu. Wewe unakimbia uende wapi? Huwezi enda. Huwezi enda ushinde unabii bila kuchukua muda mrefu. Bila kuchukua muda mrefu. Nataka kutangaza na kusema hivi. Mtu yeyote ulibomolea raia vibanda zao za soko, mtu yeyote, mtu yeyote ulichukua nguvu yako ya mwili ukaenda ukabomoa vibanda za watu, judgment hii ni yako, na prophecy hii ya hukumu ni yako, na nimekuja kukuhukumu kwa maneno ya Jehova Mungu mwenye watu hawa ulibomoa viwanja zao. Kama wewe ndiye ulikuwa unaongoza kutoa oda ya kubomolea watu vibanda zao za soko, unabii huu ni wako. Prophecy hii nimetumwa na Mungu nikutolee, na hukumu hii naiachilia leo itendeke kwako na kwa familia yako. Nisikize, nisikize. Wale watu Mungu amenituma hapa nije niwatolee unabii, wahukumu. Mungu awahukumu. Mungu awahukumu, awatolee hukumu ya kifo. Mungu awaue. Sikia, haukufi peke yako, unakufa na first born yako na second born yako na third born yako, kwa sababu Mungu alinionyesha watu wanne, four people. Mungu akaniambia hawa ndio naenda kuua, enda uwatolee unabii, Kwa sababu hawa nataka kuua watu hawa wanne kwa familia moja. Sasa sikiza, kama wewe ni mwanaume, wewe ndiye huyu baba. Hii unabii ninakutolea kulingana vile Bwana aliniagiza. Ni unabii ya kukuua, ni ya kifo. Hii ni unabii ya kukuondoa duniani. Na mimi nitakutolea unabii ukufe na watoto wako wakufe, kwa sababu mimi sitakosa kukutolea unabii mimi ndio nikufe, kwa sababu Mungu aliniambia usipofanya hivi ni wewe nitarudishia mambo haya. Sasa mimi dhambi yako nibebe, nibebeshe watoto wangu dhambi yako. Haki ya Mungu leo nakutolea unabii ukufe na watoto yako. Huyu ni baba, nakutolea unabii, na hiyo unabii itakuweka kwa kaburi direct. First born yako Mungu ataiua, second born yako Mungu ataua, na third born yako Mungu ataua. Wakati Mungu alinipea unabii huu, nilisikia ni kama sitafanya hivi, ni kama sitaweza lakini Mungu akaniambia usipofanya unabii huu basi ni wewe nitarudishiria mambo haya. Sasa mimi Kimani nirudishiriwe mambo yako? Ai. Ulikula peke yako, hatukukula na wewe. Uliua watu peke yako, hatukuua na wewe. Ulimwaga damu peke yako, hatukumwaga damu na wewe. Ulibomolea watu soko zao, vibanda zao, nyumba zao, sijui kwa mito, sijui wapi, sijui kwa barabara, peke yako, hatukuwa na wewe. Ulinikaribisha. Sasa na mimi mchana peupe hadharani, sitagawana na wewe dhambi yako na mshahara yako. Utapokea mshahara yako na first born yako na second born yako na third born yako. Mungu aliniambia ni watu watatu kwa familia anaondoa through this prophecy. Kwa hivyo wewe uliongoza watu kwenda kuwabomolea wengine manyumba. Wewe ulitoa amri, wewe ulitoa order, wewe mlikaa kwa hiyo group mkapangia wengine vile watabomolewa soko zao na manyumba zao, na vile watu watauawa, na vile watu watakidnapiwa, na vile watu wataenda kuchinjwa, na vile watu watapigwa risasi. Today is your time to receive your salary. Today is your time to receive your sweat. Ile ulifanya watu wa Mungu hawa. Na ile kitu nataka kuachilia unabii hapa. Mungu aliniambia damu yako ya mwili, damu yako ya mwili, damu yako ya mwili, damu ya mwili, damu yako ya mwili saa hii ina flow vizuri, kutoka kwa kichwa, kwa kifua, kwa tumbo, kwa miguu, mpaka kwa vidole za mguu. Damu yako ina circulate hivi vizuri, inaingia kwa roho ikitoka, inaingia kwa roho ikitoka. Na ndio maana uko na nguvu, na ndio maana uko na nguvu ya kukula hongo ya mayatima, ya masikini wa Mungu, ya mapasta kama sisi, ya makanisa na mahekalu. Ndio maana umeongezea watu kodi, ndio utajirike wewe na familia yako, muwe benefit ya Kenya. Sasa Mungu anakuondoa wewe na watoto wako watatu, says the Lord. Na kwa ile njia Mungu anataka kukuondoa nayo, anataka kulete mugando kwa damu yako na ya watoto wako. Damu yako inaganda, itakuwa kama maziwa lala. Damu itakuwa kama maziwa lala, haitapita pale kwa ile mshipa ya roho pale, haitapita. Si mimi nakwambia. Na kuna kitu Mungu anataka kutumia kwa nyumba yako. Mungu anataka atumie chakula ile mnakula, ama dawa ile unakunywa, ama maji ile unakunywa kwa nyumba yako. Kuna sumu ya Mungu tayari Mungu amedirect kwako iende pale Mkule kama familia. Asubuhi mkiamuka mumekufa, kwa sababu mutakula kitu alafu damu itaganda. Na ndio maana Bwana akaniambia enda na dimu. Ile kitu imenikasirisha tena sana zaidi, kwa sababu insurance tatu Kenya, kampuni tatu za insurance zimefungwa, zimeangushwa. Hizi insurance tatu Kenya zimeangushwa na zimefungwa. Kwa nini insurance hizi zifungwe na watu wasirudishiwe pesa zao zile walikuwa wameinsure magari? Na mimi ni mmoja niko affected kwa insurance ya Trident, magari yangu mawili, na zote magari nimelipa full year, na nimeendesha tu gari zangu only 1 month. Sasa nanyang'anywa 11 month. Hekalu hili linanyang'anywa mwezi 11. Nilikuwa nimeinsure gari. Nimeongea na maagent wangu wale wameniinshuria, wameniambia sasa hii imeanguka, sijui imeangushwa, imefungwa, sijui nini, no otherwise. Kuna uwezekano wakubwa wa hizi insurance, ma manager, ma chairman, ma chairlady, ma director wa hizi kampuni wasikuwe na sauti ya kujitetea insurance zao zikifungwa. Kuna uwezekano wasikuwe na pesa ya kuturudishia sisi. Lakini ni nani huyu aliketi chini akapanga kuangusha insurance za wanaume wale wengine, za wanawake wale wengine ambao walitengeneza makampuni zao ili sisi watupatie service ya kuinsure magari kwao, insurance. Mimi yangu ilikuwa Trident, magari mawili nimeinsure na Trident na sina deni, nimelipa full year, full year. Magari yote yangu mawili nimelipa mwaka mzima mzima, sina deni ya Trident. Sasa nimeambiwa kampuni imeanguka, agent alinitumia message akaniambia sasa labda tutafute insurance ingine, na bado hatuna uhakika hata ile ingine tutaenda kama bado serikali itaifikia. Kwani kuna ni nini inatafutwa kuangusha ma insurance? Kwani kuna mtu hapa ako na ka insurance kake mahali? Wewe, kwani uko na ka insurance kako mahali? Eh? Sasa ndio unaangusha hizi ma insurance zingine, ndio watu wawe stranded, wakuje wapange foleni kwa hiyo ka insurance yako. Ndio hii dimo nimekuja kukutolea prophecy, ndio hii dimo na ndio hii balloon. Angalia vizuri hiyo balloon, ndio hiyo balloon ni ya yellow hii balloon, eh? Yeah. Kuna uwezekano hawa madirector wa Trident wasiweze kujitetea kwa sababu wale wenye nchi na wenye sheria ndio wamewabonda, lakini wanabonda Trident, wanabonda mpaka mfalme wa amani, the King of King, wanabonda mpaka mtu wa Mungu hapo. Sasa mimi nilikuwa nimelipa zaidi ya 40,000 insurance moja 1 year, na nimeenda na hiyo gari 1 month only. Sasa mimi nirudi mfuko tena, nirudi mfuko tena tena, na ni mimi nilitabiri government ije. Kabla sijakutabiri ulikuwa kama hii balloon. Kabla sijatabiri hii government ilikuwa kama hii balloon. Nikakuja nikatabiri, nikaweka pumzi kwako. Nikaja nikatabiri, nikaweka nguvu kwako. Nikatabiri, nikakusimamisha. Nimekutetea miaka hii yote, napigwa na watu social media, naambiwa sijui nawaambia. Mjue ni Mungu aliweka huyu mtu hapa. Ulikuwa unakaa hivi.
Ulikuwa hivi. Prophecy zangu zikakujenga ukawa hivi. Ukawa hivi. Sasa kwa sababu uko hivi, mimi umenifanya hivi. Hata mimi makosa makubwa umefanya ni kuniguza. Kwa sababu na mimi Bwana ameniambia nikuje nikutolee unabii na watoto yako nikutolee unabii. Nilifanya hivi wakati ulikuwa hauna kitu, haukuwa kitu, haukuwa unajulikana, watu wakamuasi Jehova. Mungu akaniambia nikupulizie hivi. Nikakupulizia hivyo. Wakati watu wanakupiga mabibi na kupiga inakupiga na kwama na wewe, naendelea kukupulizia tu. Ukawa hivi sasa. Nikakufunga vizuri, mtu asicheze na wewe, kwa sababu ni Mungu aliniambia kiboko. Sasa ni wewe huyo. Sijui hii nitaweka wapi. Hii wacha niweke hapa nyuma isijaganyikane na hizi zingine. Weka hapo. Sasa ma insurance zote mumefunga. Pesa za raia ya hawa watu wote, raia, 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 hawa watu wa Mungu wote, hiyo pesa imekunywa maji. Zingine ni za kukopa. Zingine watu hata hawajamaliza kukopa, kulipa. Lakini hamtabui hiyo. Na hamwabii insurance hizi, mrudishe pesa za wale watu. Mimi niko affected, Trident, gari zangu mbili. Na nimeongea na brokers wale huwa wananipea, wameniambia sasa hiyo nipotelea bali sasa hiyo. Pesa yangu mimi, pesa ya madhabahu ipotelee bali. Sawa. Hii ni glasi ya maziwa. Hii ni damu yenyu. Wale mmefinyilia raia Kenya hii, hii ni damu yenyu. Hii ndio damu yenyu sasa. Angalia vile Jehova ameniambia nikuje niwafanyie. Hii ni prophecy natoa. Hii ni damu yenyu hii. Hii maziwa ukiangalia hii maziwa ni fresh. Ni maziwa fresh. Sasa hii ni damu yenyu saa hii tunaongea na nyinyi, damu yenyu iko hivi. Hii maziwa ni maziwa fresh. Hii fresh. Na kushukuru Jehova ni kwa sababu ya unabii umeniambia nije nitolee wafinyiliaji wa watu wako, wauaji wa kuua watu wako, wachomaji, watu wabaya, waganga, wachawi, devil worshiper, Illuminati, mabishop na mapasta wote wa uongo. Umeniambia nije niwatabirie damu zao ziweze kuganda ndio wakufe. Na mimi Bwana nafanya mambo haya mbele yako vile uliniagiza, na ukayatimize mbele ya macho yetu na masikio yetu. Mambo haya ninafanya hapa, naifanya tu kiroho, naifanya tu ni demonstrations of God's power, ili watu hawa wajue ni nini ninafanya. Ulimwengu wa roho, kuna watu damu zao unaenda kugandisha. Sasa hivi tunaongea, sasa hivi ninaomba, sasa hivi Bwana anaenda kutoa dhabihu hili. Kuna watu damu yao inaenda kuganda, na social media itatuanikia watu hao. Televisheni za Kenya, televisheni za nje ya nchi ya Kenya, radio za Kenya na za nje ya nchi ya Kenya, magazeti ya Kenya na magazeti ya nje ya nchi ya Kenya itatangaza na iseme Kenya, wakubwa na wafinyiliaji na watu waovu na wabaya, wale walikataa kusikia sauti ya Mungu, kuna ugonjwa iliwapata na damu yao ikaganda. Sasa walikufa kwa sababu ya mugando wa damu. Naomba Bwana Uisikie dhabihu hii na uitimize sawasawa na maneno yako uliyenipea. Nami Bwana ninaoga mikono, naoga mikono ya viongozi wote wa Kenya, naoga mikono kwa watu wote ambao wanaenda kufa kwa mgando wa damu Kenya. Na nawa mikono, naoga mikono hiyo Baba, damu yao kama vile ulivyoniambia isije ikakwama kwa mikono yangu na nisije nikaulizwa. Mimi nafanya tu neno la kinabii, na wewe Bwana makali yako na malaika wako uwafuatilie, uwaulie na huko damu zao zikagande, kwa utukufu wa neno lako na vile ulivyonituma. Ninaomba na nashukuru Bwana kwa wakati huu. Pokea dhabihu hili na utimize. Amen. Mungu anakuja kuwatetea. Angalia hapa. Hii ni dimo. This is a dimo. Niko na glasi ingine hapa, nakatakata dimu hii. Nakatakata dimu hiyo naikata hivyo. Hiyo ni dimo. Wacha niweke hapa vizuri ndio uone. Hii ni dimo. Nakatakata dimo hapa, na huu ni unabii wa kugadisha damu. Hii ni dimo. Sasa nimeweka kisu chini. Angalia glasi hii, ndio na mimina dimo hii hapa ndani. Hii dimo nafinyiria hapa. Hii ndio ile material Jehova anatumia. Huyu ni malaika wa kugadisha damu sasa. Huyu ni malaika wa kugadisha damu. Amwezi nitesa na mimi ni mtumishi wa Jehova, na amwezi mkatesa watu wa Mungu tena. Mmemaliza kazi kutoka leo. Huyu malaika anakuja kuua watu hapa Kenya. Wale ambao walibomolea watu na wale ambao wanachukua hongo na wale watu wanaua watu wale wengine. Hamuna bahati. Yes. Na kwa sababu hizi dimu zote nilizinunua kwa sababu ya kazi hii. Mungu aliniambia usipofanya hivi, ni wewe nitarudishia hiyo vita ya hao watu. Kwa sababu nilikuwa nasikia huruma, lakini sasa ukibomolea watu hatukuwa na wewe. Ukifunga ma insurance hatukukuwa na wewe. Hatukukuwa na wewe. Hata mimi umeni affect. Madhabahu ya Mungu umeiaffect. Simulimwaga damu, simuliua. Sasa huyu malaika wa dimu anaingia kwa damu yenyu sasa hivi, asema Bwana wa majeshi. Sasa hey, my friend. We si my friend. Shaitani daimono. Kwenda kabisa. Aya. Hey, huyu malaika anauliza nitamaliza saa ngapi? Aende akagadishe damu za wafinyiriaji. Yeah, wanaenda kukufa. Wanaenda kukufa. Na Mungu ameniambia wanakufa kila mtu na watoto wake watatu watatu. Ay, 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 ay. Hata hii kitu ilitendeka Misri. Hey, Mungu. Asanti. Sasa acha hapa kuna mbegu, nitoe mbegu hizi. Mbegu edeni hapo. Wakati Elijah alipoletewa malalamishi ya kwamba kuna mto, kuna kisima ambacho kina maji makali, aliitisha chumvi na kanyungu, akakoroga, akasema, akamwaga kwa ile maji, akasema kutoka leo Hakutapatikana kifo wala maji hayatakuwa makali kwa mifugo kutoka leo. Kisima kikapona, watu hawakugonjeka tena. Alifanya kitu practical vile ninafanya leo. Sasa hii dimu nimeweka hapa kama vile Bwana alivyoniagiza na kama vile Bwana alivyoniamuru. Hii ni dimu nimefinyilia hapa hii. Na huyu ndiye malaika yule anaenda kuingia kwa damu ya wale watu wamebomoleana manyumba, wale watu wamesubua, wameua, wamemwaga damu. Mungu anachukua kwa familia moja watu wanne. Kama wewe ni mama, unauawa wewe na watoto wako watatu. Ni Mungu, si mtu atakuwa, ni Mungu. Mimi nafanya tu demonstration prophecy. Alafu hii prophecy vile ninafanya hivi inakuja kwako. Ulikula hongo peke yako na watoto yako, hiyo pesa ni wewe ulifaidisha familia yako. Uliua watu ukamwaga damu, ukanyoga wengine, ukakatakata wengine. Kama kuna kitu ulipata hapo, watoto wako walikula. Sasa ndio maana Mungu anataka hii damu anailipisha wewe na watoto yako tatu, 3. Na Kenya itakuwa breaking news. Bendera zitaenda nusu milingoti sana. Bendera za Kenya zitaenda nusu milingoti sana. Nusu milingoti sana. After ibada hii Mungu ameniambia nije niitoe. Na ni prophecy ya damu kuganda. Ukipewa dawa ya kutoekora damu haiwezi, inaganda hivi mpaka ukufe na familia yako ife. Maziwa hii sasa hivi ni fresh, kama vile damu yako iko fresh sasa. Wewe ambao ni mfinyiliaji na mtesi wa watu wa Mungu, Mungu amekukataa na Mungu amekataa familia yako, na Mungu amenituma nikutabirie kifo kwa njia ya kuganda damu. Damu yako ya mwili igande kuanzia sasa. Ndiyo hiyo. Angalia sasa, sijui kama utaona vizuri. Look at that. Look at that. Angalia, imeganda tayari. Maziwa imekuwa maziwa mala, imeganda. Hii ni damu yako wewe unayefinyilia raia wa Kenya. Watoto wako wameganda damu kutoka siku ya leo, na wewe umeganda damu kutoka siku ya leo. Bendera za Kenya zinaenda nusu mlingoti, asema Bwana wa mabwana, asema Jehova muumba wa mbingu na dunia. Watu wa Mungu wamemulilia Jehova ni kwa sababu ya wafinyiliaji. Wao ulipewa cheo hapo, uwe chief, uwe governor, uwe MP, uwe president, uwe vice president, uwe chairman wa nyumba kumi, uwe OCS, uwe OCPD, uwe pastor, uwe bishop, uwe reverend, uwe nabii, lakini haukuchunga mioyo ya watu hawa. Sasa Jehova anasema damu yako imeganda. Ndiyo hiyo imeganda, damu yako imeganda. Mimi Bwana amenituma nifanye hivi, na Mungu akaniambia usipofanya hivyo, hiyo dhambi yote ni wewe nitarudishia. Sasa mimi tulikula na wewe, ndio nipigwe kiboko yako, tulikula na wewe, ndio maana nimekuja kufanya hivyo. Angalia, angalia, look at that, angalia, imeganda, imeganda, ndio hiyo imeganda kabisa. Hii sasa ni imeganda. Angalia, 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 imeganda, imeganda. Hii ni damu yenyu wafinyiliaji, wafinyilianaji, ndio hii damu yenyu imeganda, imeganda, damu yenyu imeganda. Na kushukuru Bwana kwa kugandisha damu za wafinyilianaji hawa. Asante kwa sababu ya kuwaua, asante kwa sababu ya kuwaondolea haki ya kuishi dunia hii. Wamefinyilia watu wako. Asante kwa sababu umewagandisha. Ndiyo hiyo imeganda. Asanti, asanti, asanti.
Sasa mimi Mungu nimetimiza vile ulivyoniagiza. Neno hili ulinipea, nami nimepeana. Nimeliachilia ulimwengu wa roho kwa kila nyumba, kwa kila ministry, kwa kila mwanaume, kwa kila mwanamke. Yule ambaye wewe ndiye target ya kumuondoa dunia hii, wacha akapokee hii, wacha akaondoke, wacha damu ikagande kuanzia sasa. Yule Bwana amefinyilia watu hawa, ile grupu imefinyilia watu hawa, kile kikundi kimefinyilia watu hawa, wale wanadamu wamefinyilia watu hawa. Wacha leo Bwana ijulikane ya kwamba wewe ndiye Mungu ndani ya nchi ya Kenya, na Kenya mtumishi wako yuko mahali hapa. Nimefanya jambo hili ili Bwana uniondolee vita, na uniondolee vita, na uondolee watoto wangu vita, kwa sababu hatukuungana na watu hawa kufinyilia raia wa Kenya. Lakini kwa sababu umewakataa, wewe Mungu, ninaomba ukaweze kuwamaliza kabisa, nami nisiguzwe na damu yao, kwa sababu hatukukula na wao. Amen. Wakati Mungu alipomkataa Saulo, hata akiwa mfalme, wakati Mungu alipomkataa Saulo, ni kutuma alituma Samueli aende amwambie ya kwamba Mungu amekataa Saulo, hata ikiwa Samueli ni yeye alitumika kuweka Saulo kwa kiti. Kile ambacho nilipulizia mwenyewe ndio hii. Kile ambacho nilipulizia mwenyewe ndio hii. Lakini sasa nilipulizia hii na ikawa kisirani sasa. Hata mimi mwenyewe insurance ya gari zangu mbili narudi mfuko. Wacha ijulikane Kenya ya kwamba kile nilipulizia, kama vile Jehova uishivyo milele, umenituma tu niweze kukitoboa. Watu wengi wamekufa, wamelala kwa jeneza makaburini. Watu wengi wamechotwa vitu zao. Watu wengi wamepatwa na magonjwa ya paralyzing, wengine magonjwa ya pressure na sukari. Wengine wamefilisika kwa sababu wale watu ambao Jehova uliwatuma wamefanya kazi na wamemaliza na wanajiforce kufanya kazi. Sasa umenituma, kile nilipulizia nikalete dunia hii, nikitoboe, nikitoe dunia hii. Jehova, nafanya jambo hili kutoboa kile kimekuwa ni jivu ndani ya nchi ya Kenya na kwa watu wako. Masikini wako wamekulilia, masikini wako wamekusikia. Sasa Mungu, hii ndio imekuwa kisirani hii, na ni mimi nilipulizia kwa maneno ya kinabii, na ni mimi ninatumia kisu cha kinabii kutoboa. Hiyo prophecy nimemaliza. Wale mlifinyiliwa, Jehova amekuja kuwatetea. Bwana amesikia kilio chenyu, na imebidi Mungu auwe watu awaondoe duniani, ndio nyinyi mkae na amani. Wale ambao mlitumwa na mkaenda, pia nanyi mtoboke namna hiyo. Wale wengine mlienda na mkafinyilia kabisa watu wa Mungu, hata nami mmenifinyilia, hata nami ninalia watu wengine wakilia, hata mimi ninalia watu wengine wakilia, kwa sababu insurance ya gari zangu mbili zimetupiliwa mbali, nirudi kwa mfuko mimi na niendelee kuwaombea kufa. Hii maziwa imeganda, naenda kuimwaga kwa choo. Hivyo ndivyo Jehova, wale mumefinyilia watu ndani ya nchi ya Kenya, mumeharibu mali zao, mumewanyang'anya haki yao. Hivyo ndivyo Jehova anaenda kuwamwaga mochari, anaenda kuwamwaga kwa mchanga mumezo na dunia, anaenda kuwamwaga kwa makaburi, mulale na mababa zenyu, mabibi na mabwana. Mungu Amekasirika kwa sababu yenyu na amenituma. Isaya alitumwa na Jehova, akatumwa aende akahubiri, akaenda akahubiri akiwa uchi, akiwa uchi. Mungu alimwambia Isaya, toa nguo zote. Mungu alimwambia Isaya, toa nguo zote, watu waone uchi wako, watu waone uchi wako. Isaya akatoa nguo, akaenda kuhubiri uchi, watu wakaona uchi wake. Ezekiel akaambiwa, toboa shimo kwa kanyumba yako, utoboe kashimo kadogo tu, usitokee kwa dirisha na usitokee kwa mlango, utoboe kashimo kadogo, utokee hapo kwa hiyo kashimo. Ezekiel akatokea kwa kashimo kadogo. Hosea aliambiwa, enda ukaoe mwanamke malaya, mwanamke kahaba malaya, awe bibi yako. Ikafika mahali Mungu akamuuliza, ikafika mahali Hosea akauliza Mungu, kwa nini nikaoe malaya? Kwa nini ulinipa huyu? Basi hapo Bwana akamwambia, niligawana na wewe uchungu ya Waisraeli, kwa sababu hivyo ndivyo wamekuwa wakinifanyia. Na mimi leo nimeambiwa na Mungu nikuje na dimo, nikuje na baruni ipasue, na nikuje na dimo na maziwa niigandishe. Vile nimegandisha ndivyo damu ya wafinyiliaji watu wa Kenya imeganda. Na vile nitaenda nimwage hii kwa choo ndio isahaulike. Siwezi kunywa hii, hata mtoto yangu hawezi kunywa hii. Hii imekataliwa na Jehova, na hii ni prophecy, naenda kuimwaga kwa choo. Hivyo ndivyo Jehova anaenda kukumwaga kwa kaburi, na watoto wako mnamwagwa kwa kaburi. Nyumba moja ya wafinyilianaji wanakufa watu wanne. Kama ni mama unakufa wewe na first born yako na second born yako na third born yako. Ndivyo Bwana aliniambia. Na kwa sababu sitaki vita ya Mungu, siwezi kutetea. Wewe kufa na watoto yako mkufe, mlikula peke yenu. Kama wewe ni mwanaume, una damu yako inaganda ya first born yako na second born na third born, mkufe. Vile nitaweka hii maziwa mara sasa, juu hii ni damu yako na imwaga kwa choo. Hivyo ndivyo Jehova anakumwaga kwa kaburi, ndivyo Jehova anakumwaga kwa mochari, ndivyo Jehova anakumwaga kwa kifo. Naitwa Eliakim na namshukuru Bwana kwa sababu ni dhabihu nimeitoa. Wacha niweze kuomba. Baba, asanti kwa sababu ya kunipatia neno hili, nami Bwana nimelifanya. Na kama singefanya jambo hili, ulikuwa na vita sana na mimi, kwa sababu nimekuwa nikitetea watu hawa. Kwa hivyo uliniambia ni mimi utabebesha hiyo mzigo. Lakini kwa sababu walikula peke yao, hawakunipea hata ndururu, nikawaita hawakukuja, nikaongea mambo yao mzuri, nikapigwa social media na watu wakanikataa kabisa, hata kanisani, hata kila mahali. Sasa na mimi Bwana, kile nilitengeneza nimekibomoa, kile nilibariki nimekilaani, kile nilitengeneza na mikono yangu hii ndio nimetumia mikono hii kubomoa na kushambaratisha. Isiwe vita juu yangu, mimi nimetimiza mapenzi yako. Sasa wewe Jehova, malizia huko kwingine kugandisha damu yao wakufe, ili Kenya ipate amani. Nimeomba na hayo na ninajua umetimiza. Amen. Basi mtazamaji wangu, mahali unaponipata, sio mapenzi yangu na si furaha yangu kufanya hivyo, lakini ni kusukumwa na Jehova kwa sababu yenyu nyinyi. Mumelilia Mungu na ni mimi Samueli wa leo. Mumelilia Mungu na ni mimi Isaya wa leo. Mumelilia Mungu na ni mimi Elija wa leo. Sasa mimi nimefanya kazi yangu ya kinabii. Kazi yangu ni kutabiri hivyo. Kazi yangu ni kutabiri vile nilivyotabiri mema, ndivyo tena nimekuja kutabiri mabaya juu yenu. Kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi si mtumishi wa mtu. Naitwa Peter Kimani wa Njoki. Nimemaliza hiyo. So Kenya hii, kaunti zote 48 za